Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wattabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ni furaha kubwa leo kukutana na ndugu zetu wa kutoka sehemu kama hii ya Murang'a. Mwenyezi Mungu awabarikie na walopanga sisi kuja kutembeleana na ndugu zetu watu wa Hand Helping. Mwenyezi Mungu aujalie mkono wao uwe mkundufu zaidi na mrefu zaidi na mpana zaidi, na watakabalie kwa yale mambo wayafanyayo. Na sisi tuliohudhuria hapa, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri. Wagonjwa Mwenyezi Mungu awape afya na afwa. Wenye matatizo Mwenyezi Mungu awaondolee matatizo yao. Wenye shida Mwenyezi Mungu awaondolee shida zao. Wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao. Wenye haja Mwenyezi Mungu awakidhie haja zao. Waloharibikiwa na mambo Mwenyezi Mungu awatengezee mambo yao. Wasokuwa na kazi Mwenyezi Mungu awape kazi za halali. Wenye kazi Mwenyezi Mungu awabarikie katika kazi zao. Walokufa Mwenyezi Mungu awarahamu. Na sisi ikifika wakati wetu Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tufe tuna radhi za wazee wetu, tuna radhi za mtume wetu, tuna radhi za Mola wetu. Tusife na dhulma ya mtu yoyote wala na deni ya mtu yoyote. Amin, amin, amin. Sisi Waislamu tulipata bahati kwa hii dini ya Uislamu. Ikiwa kuna watu walipata bahati kwa jambo lolote, sisi tulipata bahati kwa hii ya dini ya Uislamu. Na ndio ukaona bahati tulionayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu la kuwa aliwapa opportunity umma uliotangulia wa kuwa na mitume pengine wengi kushinda sisi. Ummati huu tuna mtume mmoja tu, lakini hiyo mitume iliyotangulia yote ilipewa agreement, ikapewa na ahadi kwamba yoyote lao atakuja awahi kukutana na mtume wetu ni lazima amuamini, ni lazima amkubali na ni lazima afuate sharia yake. Na ndio kaona sharia yoyote iliyotangulia ikisha kutamanishwa na sharia ya Mtume Muhammad, sharia ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam inapewa kipawa mbele kuliko sharia ya mtume yote, na zote zatoka kwa Mungu, kwa sababu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amepewa kipawa mbele kushinda mtume wowote mwingine. Katika mada ambayo kwamba leo nimeiandalia kuizungumzia, ndugu zangu, ni mada muhimu sana, ni mada nyepesi na ni mzito. Nyepesi kuifahamu, mzito kuikubali. Kuifahamu ni nyepesi sana, lakini inakuwa mzito kwa yule ambaye kwamba hatoiangalia kwa upanufu. Ataiangalia, huyu maelezo tu anatuelezea, lakini ukiangalia kwa upanufu, yani kwa in deep, utakubaliana na mimi insha Allahu taala kwa wepesi wa hii mada, subject ambayo mimi nitaizungumzia. Nayo ni vipi tutastick au hatutobabaika wakati tukipata matatizo. Twaona leo ulimwengu wote umebabaika kwa matatizo ya korona. Ulimwengu na walimwengu ni wachache wameelewa na wametambua na wamekubali kwamba chochote kinachopatikana hapa ulimwenguni hakipatikani ila kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Mwenyezi Mungu ameruhusu lile jambo. Kuna tofauti ya kupenda na kuruhusu. Huwezi kusema Mungu amependa watu wapasane korona. Mungu ameruhusu. Haliwezi kupatikana jambo ambalo Mungu hajaliruhusu. Na ndio ukaona hakujatokea ukweli wa mtu kudai yeye ni Mungu au chochote kudaiwa ni Mungu kikawa ni kweli, kwa sababu Mungu hajaruhusu kuwe na Mungu. Anadaiwa Fulani ni Mungu, lakini mwishowe inakuja kugundulika kwamba yule alikuwa akidaiwa ni Mungu kumbe si Mungu, si Mungu, kwa sababu Mungu hajaruhusu kuwe na Mungu. Lakini kuna mambo Mungu ameyakataza lakini akayaruhusu kwa sababu hana haraka. Mimi nimekukataza wewe, ukikubali kwamba mimi nimekukataza nitakulipa kwa kuacha lile nilokukataza. Hukukubali, nitakulipa kwa nini umefanya jambo mimi nimekukataza. Na kimfano wa kiubinadamu kawaida, mwalimu au mzazi anapomkataza mtoto na akajua yule mtoto hivi sasa yuko kwenye steji hawezi kuachana na chuo, hawezi kuachana na shule, hawezi kuachana na madrasa, wakati akimkataza jambo yule mwanafunzi akawa hasikii, hapelekani naye mbio njiani, kama unavyofukuza kuku au kufukuza mbuzi, unasema muache ende, lakini baadaye atafanya nini? Atarudi. Na wewe pale unapomkataza mtoto wako ametoka nje anakojoa, wewe usikojoe hapo, akakojoa, njoo hapa, hataki, akakimbia, hutokuonekana njiani unafukuza mtoto nini, nimemkataza asikojoe, amekojoa, hana adabu. Mwache ende, lakini ikifika jioni atarudi hapa afanye nini? Alale. So hii ni mifano midogo kwa Mwenyezi Mungu, ni mikubwa zaidi. Mwenyezi Mungu asema inna ilaina iyabahum, waache waende, yule asotaka kusikiliza maelezo yangu mwache afanye, atarudi hapa hapa. Ni sisi, mimi mwenyewe nitamregesha, si mimi ndo nimemleta, mimi ndo nitamregesha. Na haijawahi wala haitotokea mtu kukataa kumwambia Mungu mimi siji kwako. Inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum. Kurudi kwenyewe ni kurudi ambao kwamba utahisabiwa. Na hapa ndio utaona namna gani Mwenyezi Mungu anatutisha. Leo tunaona serikali tofauti tofauti, mtu anajifanyia takialo, asema mimi nikisha kutoka kwenye serikali ndio ashakwisha, yalopita yamepita, nani atanihukumu? Lakini ujue Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaweka ahadi kwamba maadamu utarudi kwake, lengo na madhumuni ya kurudi ni upate uhisabiwe, mazuri uliyoyafanya ulipwe na mabaya uliyoyafanya pia ulipwe. Sasa mwanadamu akiwa anajua yeye yuaishi ndani ya huu ulimwengu na maisha yenyewe anayoishi ni maisha ya kuhisabiwa, ni lazima yeye ajue hakuna hisabu ila itakuwa hisabu yenyewe sawa ni hisabu ya furaha, sawa ni hisabu ya huzni, sawa ni hisabu ya raha, sawa ni hisabu ya shida. Vipi furaha haitokutoa kwenye mipaka na vipi shida haitokutoa kwenye mipaka? Na Mwenyezi Mungu hajawahi kuumba maisha ya kiumbe yoyote hapa ulimwenguni yasofuatana baina ya vitu viwili viwili, uzima na ugonjwa, furaha na huzuni. Hayajawahi kupatikana maisha yasokuwa namna hiyo. Na lao yangekuweko maisha kama hayo, wangepewa mitume zake. Mwenyezi Mungu angeweza. Kama leo unaona kuna watu wana create, kama mulisoma nyinyi, mulifuatilia juzi wakati ilipotokea corona, Malkia Elizabeth alipelekwa kwenye kisiwa na kukakatazwa, hakuna ruhusa mtu yoyote asifike kwenye kisiwa kama hicho. Kusudi nini? Ili aishi, asivae mask, asipambane na watu, ili asiambukizwe corona. Ambao lao tukiuliza lile suala la Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema maneno la adwa, hakuna kuambukizana. Yani hakuna kuitakidi kwamba mimi nimeambukizwa. Masahaba akasema haya maneno kiakili yetu sisi tunavyojua kwamba watu wanaambukizana sijui ndio kuambukizana ni Kiswahili kinafahamika, maana kuna Kiswahili chaitwa Kiswahili sanifu. Hata sisi Waswahili tuambiwa tuzungumze Kiswahili sanifu. Sasa wewe hata kama nizungumze Kiswahili gani na mimi ni Mswahili? Lakini tu wewe umetengeza lugha yako mpaka ukataka na mimi nikubali lugha yako kwamba ndio lugha yangu. Subhanallah. Yaani mimi nimwambie Msomale, bwana hicho uzungumzacho si Kisomale, kwani wewe ni Msomale? Ha, lakini mimi nimekisoma Kisomale, hicho si Kisomale. La ilaha illallah. Mimi nimezaliwa ni Mswahili, sina lugha niijuao ila ni Uswahili. Wewe uje umesoma Kiswahili kisha unaniambia mimi hicho uzungumzacho sicho Kiswahili. Kiswahili kipi? Ni hichi nilosomeshwa mimi. Sasa kiakili ya maswahaba wakamwambia, ya Rasulullah, sisi tuna ngamia anakuwa na maradhi ya upele. Mnahitaji maradhi ya upele? Upele.
Yule ngamia mwenye upele akija na ule upele wake akiingia kwenye ngamia ambao ni wazima, wale wazima hawampi huyu uzima, bali yeye huyu mwenye upele anawapa wale wazima nini? Upele. Kwa hiyo umeona wewe unasema hakuna kuambukizana, mbona huyu amewapa wenzake upele? Na wewe wasema hakuna mambo ya kuambukizana. Mtume swalla sallam akasema, na huyu alokuja nao alipewa na nani? Huyu aloanza upele, si kuna maradhi yanaingia ya flu kama kawaida? Maanake siku hizi mafua yamekuwa yatishia, na zamani mafua yalikuwa maradhi ya kawaida. Kunaweza kuwa msikitini watu wana kamasi wote, huyu akichemua mbili, huyu atachemua tatu, huyu atachemua nne. Lakini sasa ukichemua watu wanaanza kukuangalia kwa jicho la baba umepima wewe, yanaingia sasa. Au kuna yale maradhi sisi huita maradhi ya mato ya kualika, yani maradhi ya kuumwa na macho. Hata unaona watu sasa kila mmoja sunglass na ambaye hakuvaa macho mekundu, mwambie bwana usiniangalie bwana ukanipa. Sasa yeye yule aloanza mwanzo alipewa na nani? Sasa Mtume alikuja kusahihisha zile fikra na itikadi ili tuelewe kwamba si mimi sikuwa na mafua nikakupa wewe. Ile immunity iliyokosekana kwangu mimi na zile virus ambazo zinatembea za kuingizia, za kuleta maradhi ya mafua zilonikuta mimi ndio zilokukuta na wewe, yakakushika kama ilivyonishika mimi, lakini sio kuwa ni mimi nimekupa wewe maradhi. Sasa Malikia Elizabeth akaona kwamba ansije nikapewa na watu, ngoja niende kwenye kisiwa peke yangu. Na ilithubutu wakati wa corona, kuna watu hawatoki, wana miaka karibia 5 wako nyumbani na hakuna alokuja new arrival kuja kumtembelea, na amekufa, akaambiwa amekufa na corona. Sasa alipewa na nani? Sasa makusudiwa kuelezea kiswa hichi ni kwamba huyu Malikia Elizabeth alikwenda kukaa kwenye kisiwa peke yake ili awe free mind, yani apate peaceful, apate amani. Sasa kama kulikuwa katika ulimwengu Mungu ameumba maisha ya amani yasokuwa na stress, amani yasokuwa na shida, amani yasokuwa matatizo, angechukua mtumi na maswahaba akawapeleka kwenye kisiwa cha Maldives, akaambia hanyi ishini hapa, mufanye ibada, raha, mustarehe, hakuna dhiki, hakuna sijui mara nendeni Habasha, mara haya nendeni Madina, watu toka usiku usiku, mara we mtume ndio kajificha kwenye pango siku tatu, mara we mtume ukiswali watu wanakuja kutupia taka za matumbo ya mnyama alochinjwa, mara unatukanwa, mara unaambiwa hili. Na huyu ndiye kipenzi chake bora. Tumswalie Mtume swalla sallam. Kwa nini yatokee haya yote? Ili sisi wafuasi wa huyu Mtume swalla sallam tujue ikiwa mitume wamefikiwa na shida, ikiwa mitume wamefikiwa na tabu, sisi ni bora zaidi kufikiwa. Haswa siku zote ukiona gari imepita imevunjika vunjika, ukamuuliza vipi, barabara leo mbaya, na we huna budi upite hiyo, ushajua kwamba madamu mimi napita alopita hu mwenzangu, yatanikuta alomkuta mwenzangu. Sisi tunataka tuamini mitume, lakini imani yetu kwamba tukae raha mustarehe. Mitume ampata tabu, sisi tuamini wao, sisi tusipate tabu. Haiwezekani, haitoingia katika fikra. Ikiwa wao mitume walionjwa, ikiwa wao mitume walipewa mitihani, ikiwa wao mitume walipewa shida, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul, subiri wewe kama walivyosubiri wenzako. Na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia maswahaba walipomuona kwamba mtume anasumbuliwa, mtume anateswa sana, mtume anapata shida sana, akasema laqad udhiya akhi Musa biakbara min hadha fasabar, ndugu yangu Musa aliudhiwa, aliteswa, alipewa tabu na Mayahudi, lakini akasubiri. Na si hakikatul amri ya kuwa aliudhiwa sana, lakini mtume alitaka kuwateremshia wale maswahaba wasije wakasema mbona huyu mtume wetu anapata tabu sana hivi. Mwenzangu alipata. Hakuna mtume aliyopata mitihani mikubwa kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini hii ni siku zote, ukitaka kuwatuliza watoto wako wakakuona baba kila siku we mgonjwa, shukuruni, Mimi babangu alikuwa mgonjwa zaidi ya maradhi haya nilonayo. Sio ambie katika familia yangu hakuna alopata maradhi kama mimi. Tutakwambia wewe wataka kuwatia mateso hawa. Hata kama wale wazazi wako hawakuumwa hata na kichwa, lakini waambie mi babangu aliteseka sana, mi babangu alipata maradhi sana, mi babangu alipata shida sana, mi babangu alikaa kitandani siku nyingi sana. Utawateremsha pressure na stress wale watoto kufikiria babetu amfanya nini, babetu amekosea wapi, babetu ana mistake gani? Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuona umma wake wamuona yeye anavyopata shida na anavyopata tabu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia la, kuna mtume alitangulia Musa, huyo aliudhiwa na watu wake, alipewa shida na watu wake, akasubiri zaidi. Lakini alopata zaidi na zaidi ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, athabatu ala shadaid, kuthibiti, yani kuwa strong wakati wa mitihani, hili ni jambo min khasaisil mu'minina, si yoyote, ni kwa wale wenye imani ambayo ni strong. Kiasi cha imani yako itakuwa strong ni kiasi cha wewe utakuwa strong katika wakati unapopatikana na matatizo. Kadhalika ni katika matunda ya imani. Moja katika matunda ya imani si kwa wewe kuja msikitini mapema, si kwa wewe hukosekani katika kuswali kabisa, la, lakini pale unapopata mtihani, pale unapoonjwa, pale wewe unapoona uko perfect katika ibada, lakini mambo yako hayaendi vile upendavyo. Na hapa labda kwanza kuna nukta moja muhimu napenda niitanabahishe. Katika tunaofanya ibada tuko types nyingi. Manake kuna mtu hivi sasa leo ukamuuliza, boss, mbona uko msikitini? Amekuja Ijumaa. Mbona ukuja kuswali Ijumaa? Lazima. Kama alikuwa si lazima. Tuko. Kuna mtu lao ukamuuliza, boss, wewe waswali? Ah, bwana swala gani bwana, mimi Muislamu bwana. Najua wewe ni Muislamu. Mbona sikumsimamisha sio kwa Muislamu, nimekusimamisha wewe, najua wewe ni Muislamu, lakini kwa nini wewe uswali? Swala lazima bwana. Kama ilikuwa si lazima. Of course, yani bila shaka jawabu litakuwa hilo, kama si lazima. Manake sisi tumechukua swala ni jambo la lazima. Ndio jambo la lazima, manake Mungu ametujua kwamba kuna wengine bila ya ulazima hawatokwenda kuzungumza na yeye. Lakini yule muumini anayepanda katika imani yake, ukimuuliza kwa nini wewe swali, akwambia ndio opportunity peke yake ya mimi kuweza kuzungumza na Mola wangu. Kwa hiyo mimi ile ni nafasi yangu naenda kuzungumza na yeye. Mungu hajaniwekea nafasi nyingine ya kuzungumza na yeye, na mimi nataka kuzungumza na yeye. Na Mwenyezi Mungu Subhanallah, kwa nini mpaka akatufungulia nafasi kama hii? Kwani yeye ana shida? Wajua saa nyingine kiongozi anaweza kusema ana ofisi ameweka kutaka kuonana na wananchi kwa sababu wao watataka kuniona mimi na mimi pia nitataka kuwaona wao. Wana shida yangu mimi na mimi pia nina shida ya kura yao, si ndio? Unaona watu sasa hivi hawalali, henda mbio kama farasi wa kijini. Nini? Kuna election yaja. Siku zote kuna watu walikuwa hawajui ndia ya Coast, hawajui ndia ya Lamu, hawajui visiwani, sasa wameijua. Siku wanatupenda sana. Kwa sababu mimi nina shida na nyinyi sasa. Nyinyi ndio mweza kunifanya mimi nikawa kiongozi. Na sisi kwa kuwa bado hatujaelewa, ajaye akisema neno moja huwa tayari. Subhanallah. Mbuzi wa udhiya, nafikiri tulipata udhiya sisi. Udhiya ni ule mbuzi anayechinjwa wakati wa Idi ya mfungo ngapi? Mfungo tatu. Tuko? Kuna mbuzi anachinjwa ule mfungo tatu. Umeambiwa mchague, uangalie pembe zake ziko vipi, muangalie mashikio hayajakatika, muangalie kwato hana vidonda. Yani mchunguze vizuri, na wenda mchinja. Huendi kumweka museum, lakini mchunguze vizuri kabla hujamchinja. Leo wewe unataka kuchagua mtu wa kukusimamia mambo yako miaka 4 na hutaki kuchagua. Wewe ukishakupewa 500 khalas, ndiye anafaa huyo huyo huyo. We mbuzi wa udhiya wa mchinja, chagua kwa makini, angalia, pekua huku, pekua huku, pekua kule, angalia ulimi, meno hajavunjika.
Haya yote yatuonesha kwamba kuna umuhimu wa kuchagua kitu katika maisha yako ambacho kwamba wakiona hichi chatakiwa kibakie na wewe katika maisha yako. Tumefahamu hapa? Tumefahamu vizuri. Kwa hiyo jamanini, tusije kuswali lengo na madhumuni ni kwamba swala ni lazima. Ndiyo, swala ni lazima, lakini swala ni opportunity. Na ndipo pale ukamwona mtu ukimwambia anakulalamikia, nini do nini kuna hiyo aya nini, leo wajua sijaswali kuanzia asubuhi bwana, kuna kulipa asubuhi, adhuhuri, alasiri. Ya naona ni jukumu sasa, badala ya kusema alhamdulillah, sikuweza kwenda kuzungumza na Mola wangu asubuhi, lakini Mungu bado ile nafasi ameiweka open, iko open bado. Ilikuwa Mwenyezi Mungu asema hukuswali asubuhi na mimi sitaki tena kusoma na wewe, lakini la, njoo, nafasi yako bado unayo. Leo wewe angalia, mathalan umepewa appointment, mbunge ni governor amekwambia njoo. Ofisi ya governor iko wapi? Hapa hapa hapa. Governor hapa hii ndio headquarter, sio? Tuseme sasa headquarter ni Thika. Wewe ukapewa appointment kesho Jumamosi saa 3 weko pale. Kwa bahati mbaya wewe unasema kesho Saturday hakuna hata maofisi, hakuna skuli, hakuna jam, kanyaga. Ukitoka kuna trailer limefunga barabara mwanzo mpaka mwisho. Mpaka ukitoka kwenye hiyo trailer saa 3. Bila shaka ukenda ile appointment imefanya nini? Litakalo kufika. Wewe mbona umechelewa? Samahani mzee. Sasa leo basi mimi natoka. Sasa nije lini? Bado waitaka na kutaradhilia na kuvunja shingo. Pole boss. Wallahi ni barabara, pengine una na mapicha umuonesha, angalia. Kwa hiyo naomba please tuangalie. Anakwambia kwisha, nishaitoa hiyo, ishatoka hiyo, ishatoka. Lakini angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yule ambaye kwamba yeye lau ingekuwa ni yeye anakuja kwenye mkutano asiwahi, pengine angetupana sijui ofa ya jambo fulani na fulani na fulani na fulani na fulani, ye kutuomba sisi msamaha. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakuna time utakwenda useme Mungu hako, na hakuna siku wewe utapoteza ile opportunity akwambie basi isharuka hiyo opportunity, never come twice. Bado unayo kwa Mola wako, lakini wewe unaona ni jukumu. Asubuhi, adhuhuri, alasiri, raka ngapi hizo? Subhanallah, ilikuwa Mungu atuondoshee. Sasa imani ndiyo matunda yake ya dhihiri wakati unapopata matatizo. Unajua imani haionekani tu kwa kuja msikitini tu, kwa kushika tasbihi tu, kwa kusoma Qur'ani tu, kwa kusomesha, kwa kutoa mawaidha, lakini pale ambapo kwamba utakuwa umepata mtihani sasa, hapo ndipo mahala tutaweza kukujua wewe imani yako iko kiasi gani. Na tukiangalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambaye Mwenyezi Mungu ametuambia laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, yani sisi tukopi kutoka kwake. Hii ndo maana yake hii aya. Ukitaka kuifanya short and clear, nyinyi mko plain. Kukopi mkopi wapi? Kopini kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chukueni kutoka kwa Mtume. Tahadhari kuchukua kisotoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia maneno haya, hadithi iliyokuwa sahihi iliyopokewa na Suhaib, asema ajibtu li amri almu'min, mimi nashangaa kwa mambo ya mumin. Inna amra almu'mini kullahu lahu khair, mambo ya mwenye imani mambo yake yote ni khairi. Yule mwenye imani hakuna jambo baya kwake yeye. Akipata jambo zuri asema laisa dhalika li ahadin illa limumin, haiwezekani kuwa na jambo la kwamba kila jambo lake ni kheri hilo ila kwa mumin. Mtu mwingine asokuwa na imani yake kisawasawa hawezi kuwa na sifa kama hini. Ehe, sifa gani? Asema in asabathu sarau shakara, akipata furaha hushukuru, alhamdulillah, alhamdulillah. Wengine wakipata furaha sasa hapo ndio hukufuru haswa, hutoka kwenye mipaka.
Huyu shukuru, alhamdulillah. Kushukuru maana yake ni nini katika furaha? Kujua kwamba hukupata kwa ujanja wako, umepata kwa taufiki ya nani? Ya Mola wako. Kushukuru ni vipi? Kutomdharau asopata. Lale tu yule, fikiri huja tu hivi hivi, tukasumbuke. Ni wangapi wamesumbuka na hawakufika? Ni wangapi hawakusumbuka na wakapata? Haswa mambo ya kidunia, haswa mambo ya kidunia. Ila akhira, akhira hakutatokea mtu kuipata akhira bila kutosumbuka. Waman arada al-akhirata wasaa laha sa'yaha. Angalia tena, angalia aya ilivyokuwa na dika. Mwenye kuitaka akhira, wasaa laha, akaiendea sa'yaha, mwendo ule ule wa kiakhira. Dunia weza kwenda ndia sizo, ndia mbovu mbovu na ukaipata. Kwani hakuna matajiri wajinga wafanyikazi wao ndio walosoma? Wako hakuna? Kuna matajiri ukamwambia nipe njia za wewe kufikia mpaka ukaitwa tajiri, hajui. Au hakuna? Hamwajui nyinyi? Wallahi kuna watu ukamuuliza ilikuwaje mpaka ukawa tajiri, hajui amekuwaje. Basi tu yeye atakwambia neema za Mungu tu. Hajui ile njia kwamba ametumia strategies gani, ameanza na biashara hii, biashara hii kamfungulia biashara hii, biashara hii. Kwa Kiswahili sisi tena kishtukia ona amepigwa tochi. Na wengine Mungu hapigi tochi, wapiga jua, so mwangaza wake strong. Dunia Mwenyezi Mungu humpa ampendaye na asompenda, lakini akhera si yoyote aipatao ila apendwaye na Mungu. Na ndio akasema waman arada al-akhira wasaalaha sa'yaha, mpaka ende ule mwendo wake. Sasa Mtume swalla sallam asema mambo ya muumini yashangaza, yani ya kuweka wewe katika hali ya tahayuri. Vipi huyu? Kwa sababu gani? Asema in asabathu sarra, akipata furaha, akipata zare, akipata mazuri, shakara, humshukuru Mwenyezi Mungu. Na subhanallah, angalia Mwenyezi Mungu subhanallah, asema la in shakartum, ahadi Mungu ametoa. Wewe ukitaka kuzidishiwa katika jambo usizengee njia nyingine, zengea kushukuru. Na hakuna ibada ngumu kama kushukuru. Hakuna ibada ngumu kama kushukuru. Ndio Mwenyezi Mungu akasema wa qalilun min ibadiya ashakur, ni wachache. Na Ibilisi hakusema kwa Mwenyezi Mungu utawapata watu hawaswali, utawapata watu hawafungi, utawapata watu hatoi zaka, utawapata hata nena wala tajidu aktharuhum shakirin. Bas utakuta wengi hawashukuru. Haswa kushukuru. Jamanini, albutula championship si kushukuru kuwa umepoa katika maradhi, ni kushukuru wewe huja kuwa mgonjwa. Mara nyingi sisi hushukuru baada ya kuwa kile kitu likikosa kikarudi. Alhamdulillah, nilikuwa taabani mimi. Wewe ulikuwa mzima, mbona ulikuwa hushukuru? Yaani mimi nimevuka kaba kauseni, corona baba ilikuwa kwa imefika stage ya mwisho, lakini alhamdulillah. Wewe ulikuwa kabla hujawa na corona ushakusema alhamdulillah. Tena hapo maskini akikuomba chap chap, bana, sote tushukuru Mungu bwana, shika. Lakini ulipokuwa mzima hujapata corona, maskini akikuomba katafute zako, tukae tukiomba tu. Subhanallah. Hata kuna kisa chatolewa siku moja, mfalme alimwambia waziri, amwambia bwana, mashallah, huyu mfanyikazi wangu sijawahi kumsikia kushtakia wala kulalamika wala kompleni wala jambo lolote, yani yuko sawa, mimi sijaona binadamu kama huyu. Akamwambia wewe ushawahi kumfanyia testi huyu bwana? Akamwambia bado. Akamwambia nataka umfanyie testi ya 1999. 99. 99, yani 100 kupungua moja. Yule bwana mfalme aka testi ya 99 ni vipi? Akamwambia testi ya 99 hufanywa vipi? Akamwambia chukua bahasha uandike, ni mimi mfalme fulani nimekupa zawadi hii dola 100, lakini tia faka. Faka si tunahitaji luzi, tia luzi, zile luzi zikihesabiwa zitakuwa ni 99. Naomba uzikubali hizi dola 100, kisha mwekee ile bahasha mlangoni mwake. Tuko hapa.
Muko na mimi? Sikiza, sikiza, hichi kiswa kina mazingatio makubwa sana. Ule mfalme akafanya lile aliloambiwa na waziri, akamwambia hapo ndo utamjua kwamba huyu bwana je, kweli hana malalamishi, hababaishwi na matatizo wala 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 wala, utamjua. Mfalme akaandika, akaweka bahasha mlangoni. Yule bwana akitoka akaona bahasha, akaona kuna shilingi shilingi, shilingi tano tano, shilingi 20 20, 10 10, 50 50, 100 100, 200 200, 500 500. Akizihesabu akazipata zimefika 99, na juu ya bahasha imeandikwa ni ngapi? 100. Akasema hii moja imeenda wapi? Haiwezekani. Akawatoa familia yake wote, hebu angaliani kwa huko, hebu sasa kwa tafutwa nini? Shilingi. Yule bwana siku hiyo mpaka ikafika time ya kwenda kazini, akaja kwa mfalme, lakini hana raha. Sijui ile mfalme anambia mimi ni shilingi 100, mimi nimezikuta ndani ya bahasha ni ngapi? 99. Mfalme akamuona ile irtibaka. Wajua mtu ikiwa umemzoea siku zote, siku akija akiwa hako kwenye ile situation yake, ile mudi yake ile, utajua kwamba huyu leo bwana. Mfalme akamuona, vipi leo huyu sie ule amekaa, manake kama anaona nsije nikaulizwa swala, yani hana raha. Siku ya kwanza akamwacha. Siku ya pili akatumiwa mtu kumchunguza, akaonekana usiku mzima wafagia kule, yatafutwa nini? Shilingi. Siku ya tatu, baada ya siku ya tatu mfalme akamwita akamuuliza, wewe nani? Akamwambia, Maulana, wewe umeniletea mimi zawadi ya shilingi 100, lakini nimeziona 99 na mimi naamini kwamba wewe umeniletea 100. Sasa ile moja imekwenda wapi? Ndio kichwa kina nila. Yule bwana akarudi kwa waziri akamwambia, bwana, yule ameonekana amekosa raha kwa ile shilingi moja. Sasa nifahamisha. Akasema ndivyo binadamu, yeye ana 99, hajawahi kumshukuru Mungu kwamba alhamdulillah mfalume amenipa 90, imepungua moja. Ile moja ndio imemshughulisha, haswali, hali, hanwi, halali na mkewe, hakai na watoto kwa kuifikiria shilingi. Badala alikuwa akae amshukuru Mwenyezi Mungu kwa 90 na ngapi? Ndio binadamu wingi. Shida moja ilompata amesahau neema zote. Mbe bwana, siku hizi bwana mguu unaniuma kidogo, sina raha bwana. Wewe kuuma kidogo, wenzako wamekatwa kabisa. Ye hakumbuki wakati alipokuwa haumwi. Siku hizi bwana sijui ninapenda, sijui ni nini kidogo kidogo nikila sana. Usile sana, wewe nawe lazima ule sana. Alipokuwa akila kila kitu, hata mawe akimchemshia aweza kuyala, hakuwahi kusema alhamdulillah. Umeona? Sasa championship ni wewe umshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ambazo wewe uko ndani. Leo waona bila miwani husemi kitu. Ukianza tu bwana niache tena mitihani tayari. Nini? Nimekuwa siwezi kusoma bila. Ulipokuwa ukisoma na miwani ukisema alhamdulillah mimi nasoma bila miwani. Sasa umeona mwanadamu hakumbuki ile kheri alionayo mpaka ikianza kuondoka ndio sasa aijua neema yake kwamba kumbe bwana mwanadamu bwana ni afia bwana, kosa afia bwana, si mtu tena bwana. Sasa ndio Mtume swalla sallam asema huwezi kumkuta mtu ambaye mambo yake yote ni kheri ila muumini, kwa sababu yeye na kawaida hakuna jambo lolote zuri ila humshukuru Mwenyezi Mungu. Wa in asabathu dharra'u, na akipata matatizo, akipata shida, sabara wa kana khairan lahu, husubiri na ikawa ni kheri kwake yeye. Husubiri, na kusubiri ni kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama sabru inda sadamati lula, subra yatakiwa pale mwanzo wa tukio. Lile tukio mwanzo mwanzo likitokea, ndio hapo tutakupima wewe, je, wewe wasubiri au husubiri? Je, wewe unayo subra au wewe huna subra? Hapo ndipo tutakujua, hapo ndipo tutakuelewa. Lakini kuna watu wakipatikana na matatizo anaanza hivi, anashtakia huku, anashtakia huku, anashtakia huku.
Mpaka amemaliza kushtakia, kisha ndo sasa hapo ukimwambia basi hata subiri, fanya nini kama ulikuwa unalo la kufanya. Subra inda sadamati lula, pale tatizo limekutokea, melia mpaka amechoka, mpaka sasa hana nguvu tena za kulia, ndo kumwambia subiri, inna Allaha maa sabirin. Sasa inna Allaha maa sabirina ni mwanzo, sio end, mwisho wa sinema. Wewe ndo inna Allaha maa sabirina. Tutakwambia kwa lugha ya Kizungu too late, umeshachelewa. Inna Allaha maa sabirina ni pale mwanzo mwanzo. Ndugu zangu, Waarabu wana msemo, wanasema man dasa ala humumihi intasar wa man indasa alaihi humumuhu inkasar. Anayekanyaga shida zake huyo ndo anaitoboa zile shida, ukazikanyaga ukaziweka chini, na anayekanyagwa na shida huvunjika. Shida ukizichukua ukiziweka juu ya kichwa zitakulemea, zitakuvunja vunja. Shida ukizichukua ukazitia chini ya miguu utazishinda. Na ndio waambiwa siku zote usililie ukasema e Mola nina matatizo makubwa, bali sema e matatizo nina Mola mkubwa. Sijui mmefahamu hapa Kiswahili. Kuna watu utasikia mlilia Mola akamwambia e Mola wangu matatizo yamekuwa makubwa. Mwambie e matatizo, Mola wangu ni mkubwa. Kadri ya wewe matatizo kuyapa value ndio kadri yanazidi kukushinda, lakini ukasema haya kidogo tu. Kuna watu baba wana matatizo, kuna watu wana shida, kuna watu hawana raha, kuna mimi alhamdulillah si haba, mimi alhamdulillah, mimi alhamdulillah. Yani wewe ukitaka kujiangalia kwa wewe huna matatizo, na ndio Mtume swalla sallam akatuwekea mpangilio mzuri, akatwambia siku zote katika maisha usimwangalie alokuwa juu yako, usiinue macho juu, ni jadirun an tazdari ni'mat Allah, utadharau neema ya Mwenyezi Mungu. Ni wale tu siku zote wapatao ni wao tu, siku zote magari makubwa wapandao ni wao tu, siku zote chakula kizuri wanaokula. Wandhuru ila man huwa asfala minkum, angalia yule ambaye hajala, angalia yule anayeokota chakula njiani. Fajadirun, ni hakika mutaiheshimu neema ya Mwenyezi Mungu. Mwangalia yule anayetembea uchi, si haba. Siku moja kuna bwana mmoja alimwambia mwenzake, rafiki yangu, kwa wapi mimi na wewe Mwenyezi Mungu alipogawanya vyeo, utajiri, sijui uzuri, sijui nini, sijui nini, sijui nini, tulikuwa wapi mimi na wewe rafiki yangu? Sijui tulikuwa wapi bwana, na sisi tusipate angalau cheo kimoja bwana, angalau kawata kama kiji ka MCA. Ule akamwambia twende nikakuoneshe tulikuwa wapi. Wewe hujui? Akamwambia. Akamtukua mpaka hospitali, akamuingia, akamtia kwenye wodi ya mabodaboda. Unajua ukitaka kwenda kuangalia neema, wewe ingia wodi ya mabodaboda. Huyu amevunjika mikono hivi, huyu amevunjika kiuno, huyu miguu iko hivi, huyu shingo iko hivi. Akamwambia tulikuwa wapi Mwenyezi Mungu alipogawanya mitihani hii? Kwani sisi mabajanja sana tumeokoka, hawa mabajinga? Yataka tuelewe neema tuliokuwa nayo sisi na neema ambayo kwamba sisi tunaona hatuna neema, tunaona wenzetu ndo wana neema, sisi tuko kwenye neema sana. Pale kuna watu wana pesa waweza wakakulipa lao hii afya yako ukawauzia wewe, lakini haiwezekani. Kwa hiyo siku zote wewe usiinue macho juu kama alionayo. Wewe ukiwapeleka baskeli usiangalie jamaa na magari, angalia yule atembea kwa miguu, na yule pia atamani akupite, lakini wewe mko boss, fanya haraka usichelewe, wamuona na wewe atakuja mwenye pikipiki akupite, akupige na honi pipi, akuangalia, kazana bosi, mlima huo. Na yeye atakuja na mwenye basi namna hiyo. Sasa wewe ukiangalia upande huu utadharau neema Mwenyezi Mungu, lakini ukiangalia hawa waliokuwa chini yako utaishukuru neema Mwenyezi Mungu. Kuna bwana siku moja, siku ya Idi, atoka kuswali, amekaa msikitini, ametoka msikitini akasema inshallah mpate mtu angalau anialike na mimi kale keki. Si siku ya Idi ngankale chai, pige chai. Akatokea mtu akampa embe. Kainua macho juu. E Mungu, yani Idi yote hii ni badala ya kunipa keki, donasi, sambusa, embe. Idi yote hii ni mimi nikale maembe. Ya Rabbi, we kweli ni mwadilifu, lakini da hii ya leo umechemsha. Yeye anaona kwamba hajafanyiwa usawa. Basi mwenyewe ana chumba chake amekodisha kama hivi, chumba tu kimoja. Akaingia akalieka lembe, akafikiria, lakini njaa imemshika, akatukua kisu akakata lembe. Mwenyewe anakata maganda akiyatupa nje ya dirisha. Lile ganda alolikata akalitupa nje ya dirisha. Kule pale nje ya dirisha kuna maskini kumbe amekaa. Mara kaona ganda limemuingia kichwani, akishika ganda la embe akainua mikono, ya Rabbi, nakujua wewe ndiye Mola, humsahau mja wako hata siku ya Idi, hata kwa ganda la embe, nakushukuru ya Rabbi. Yeye analalamika amepewa embe, mwenzake anashukuru amepewa ganda la embe. Angalia namna gani huyu anamwambia ya Rabbi, nakushukuru hukunisahau leo siku ya Idi, japokuwa ni kwa ganda. Huyu anamlalamikia ya Rabbi, mambo gani haya, Idi nzima umekosa neema ya kunipa, hunipa embe. Subhanallah. Kwa hiyo ndugu zangu, matatizo ni part katika maisha, na kila ukiwa na imani ni lazima. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, nikimalizia, ashaddu nasi balaan, wenye mitihani zaidi, wenye mitihani zaidi. Nilikuwa natamani nende ni mpaka nitofautishe baina mtihani, baina imtihan wa ibtila wa ikhtibar. Kwa nini? Kwa sababu leo sisi mtu aweza kukutwa na haya mambo mawili, yote matatizo, lakini utajuaje haya ni kwa ajili ya kunirekebisha na haya ni kwa ajili ya kunipandisha? Mwenyezi Mungu humtumia mtu mitihani moja katika njia mbili, kwa sababu ikiwa mtume atapata mtihani ana madhambi. Ikiwa waja wema wale unasikia wewe, waja wema wale unaowajua wewe, sitaki nikutajia useme mbona unitajia hao. Wewe mwenyewe katika akili yako nao, kama unaye mja mwema, kama huna maplayer shauri yako. Maana leo kuna watu hawajui ila maplayer mpira tu. Ukimtajia Imam Shafi pia hamjui, ukimtajia Imam Maliki hamjui, lakini wewe tajia player atakutajia mpaka kwa Adam, sura alivyomuhifadhi. Ala kulli hal, ule umjuae mtu mwema, kwa nini apate mtihani? Sasa na mimi je, mtihani uliopewa yule mja mwema, mtihani aliopewa mtume na nilopewa mimi ni kwa lengo moja? Yaweza kuwa mara nyingi kwangu ni kunitengeza tabia, ni kunikumbusha ili nirudishe kwa nani? Kwa Mola wangu. Yule khalas, yeye yuko kwa Mola wake, arudi vipi? Ni kumpandisha daraja na cheo. Ambao leo angalia sisi tunavyoishi, kuna mtu unampenda, kuna mtu humpendi. Leo ukasikia yule humpendi amepata ajali, utasema bado vibati vya Mungu vitamfuata kweli kweli, cheza na Mungu yule. Kesho ukimsikia amepata ajali yule umpendaye, miskini, hasadi imemfuata. Yule alipata ajali, shimo ni lile lile alogonga kwa gari akaanguka, lakini humpendi, umesema nini? Vibati vya nani? Va Mungu, adhabu za Mungu zamfuatilia. Yesu fanya jagine, fanya jeuri, bado na akhira makubwa zaidi atamkuta. Kesho amepita rafiki yako, shimo lile lile, gwa kagonga akapinduka na gari, miskini ana hasadi, watu hawampendi. Hawe umejuaje huyu ni hasadi, huyu ni kibati cha Mungu? Nini? Vipimo tumeviweka sisi, sio vipimo viliowekwa na sharia. Ndio nikasema ilikuwa kuna malmah muhimu sana tutofautishe, lakini tujue ashaddu nasi balaan, wenye mitihani sana wapatao al-anbiya, wa kwanza ni mitume, thumma al-amthal fal-amthal, kisha ni wale wanaofuata, wanaofanana na mitume, si kufanana yani, wanaofuatia mitume katika imani. Kila imani yako ikiwa strong katika kufuata mtume wako, ujue mitihani itakuwa zaidi, ili izidi kupandisha daraja, ili isikusahauzisha ukajighuri, ukajiona mimi niko perfect, mimi niko sawa, mimi sina matatizo, mimi sina shida, mimi sina hili, mimi sina hili. Na kwa nini wewe mumin ubabaike?
Kwa nini wewe mumin mitihani ikutoe kwenye mipango? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ana aya atuambia, afaman wa'adnahu wa'dan hasanan fahuwa laqihi kaman matta'nahu alhayatu dunya thumma huwa yawma alqiyamati minal muhdharin. Mimi na wewe, hii imani yetu tunaoamini Mwenyezi Mungu, hatufanyi kwa ajili nataka gari yangu isiharibike, hatuabudu kwa ajili nataka nyumba yangu isivunjike, hatuachi mabaya kwa ajili nataka sijui kazi yangu nsikose. La, si tufanyalo lolote twafanya kwa ajili tupate radhi za nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio imani ya mumin. Mumin ikiwa yafanya kwamba mimi nitaka kazi yangu nsikose, hii ndio inaitwa wewe ni shirki, hufanyi kwa ajili ya. Na Mwenyezi Mungu atuambia, faman kana yarju liqaa rabbihi falyamal amalan salihan wala yushriku biibadati rabbih. Ukifanya ufanye kwa ajili yake yeye tu, yeye afurahi, yeye aridhike, yeye akubali, bas, hakuna lengo lingine. Sasa Mwenyezi Mungu atuambia, ikiwa kuna yule, je, auliza yule ambaye kwamba sisi waadnahu waadan hasana, tumempa ahadi, ahadi iliyokuwa yenyewe ni nzuri, fahuwa laqihi, hana budi ataipata. Mimi na wewe tumeahidiwa pepo Jannatul Firdaus nuzula, tumeahidiwa pepo jannatin tajri min tahtiha anhar. Ikiwa tumeahidiwa wadi hunu, ndugu zangu, hebu fikiria wewe, nakupa wewe homework, lakini sio homework ya hoko ya hapa hapa msikitini, mosque work. Mtu ule unamuona anaishi maisha duni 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 duni, hajui alale wapi, ni pale patakapomfikia chini ni baraza ya msikiti, baraza ya nyumba atalala. Hajui ale wapi, ni kile atakachokipata ndio atakula. Yani maisha ma baadahu maisha, maisha yale klasiki ya chini, hakuna baada yake yeye maisha ya chini zaidi. Lakini mtu kama huyu aitwa na serikali, ambiwe wewe ndo fulani, aseme eh. Wamjua fulani eh. Ni nani yako? Asema ni ndugu yangu. Alikuwa na position gani? Alikuwa ni multi-billionaire. Sasa yule amefariki, na tumeangalia katika familia yake, kumbe alikuwa hana mtu, mrithi uliobakia ni nani? Ni wewe peke yako. So tutakacho uje usain zile pesa tutazitransfer kutoka kwake tukutilie wewe. Hebu niambieni, huyu mtu ataishi maisha gani hivi sasa? Yaani mtu hakuna chini yake ile low classic hakuna. Aitwe na benki aambiwe bwana, kuna 500 billion zatakiwa zitransferiwe kwenye akaunti ya brother yako amefariki. Manake huyu kwanza hawezi kulia kwamba maskini ndugu yangu amekufa. Aambiwa 500 billion zatoka kule. Huyu aweza kusema kwa moyoni alhamdulillah. Hajapewa, lakini amefanya nini? Amefanya nini? Mko na mimi? Amepewa nini? Tamaa. Ndio hiyo, amepewa ahadi tu kwamba kuna pesa tu, sasa tunataka kuendelea, tuko on process kutransfer, itatukua kama almost 1 week, 2 week, 3 mpaka 1 month. Hajapewa, lakini hebu niambieni ataishi katika hali gani hivi sasa? Huyu ameahidiwa na benki, pengine hiyo benki kabla wiki itafilisika. Mimi na wewe tumeahidiwa na Allah. Jamani, hii Qur'ani tumetewa sisi tuzingatie. Afaman wa'adnahu wa'dan hasanan fahuwa laqih, atakutamana na hiyo ahadi tulomwahidi. Hakuna matatizo ila Mwenyezi Mungu akwambia ukisubiri, innama yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Kwa nini ubabaike? Falima aljaza. Kwa nini leo Waislamu wafike hadi mpaka kutaka kuombewa dua na asokuwa Muislamu? Nkipi kinachotufikisha hali kama hiyo? Tunatafuta nini hapa duniani? Ni yupi aloishi maisha ya starehe ambayo mpaka leo yuendelea nayo? Ni starehe gani ukiipata haitomalizika?
Mauti yaondosha nguvu ya mwenye nguvu. Alikuwa na nguvu sana, lakini amekufa, hiyo nguvu yake. Mauti yaondosha udhaifu ya mwenye udhaifu. Miskini alikuwa akionewa, alikuwa amekufa, sasa nani nitamuonea? Mauti yaondosha jeuri ya mwenye jeuri. Alikuwa jeuri sana. Kwa sasa kuna watu hapa alikuwa huwezi kumtaja. Hii Kenya sisi ukitaja jina lake we, hewa sasa atalitezee. Bali kuna watu hapa ilikuwa wewe na jambo usimwalike balaa. Sasa hivi hataki kuambia yeye nitaka kuja, mwambia samahani kaokoko. Na bado wako hai. Hata hawajafa. Mauti yaondosha sifa ya alikuwa mwenye sifa. Alikisifiwa sana lakini sasa ameshakufa, hakuna tena msifa. Licha kusifiwa, hata kule jina hafai tena. Utasikia wewe mheshimiwa mgonjwa bwana, mara mheshimiwa inna lillahi wa inna ilaihi, hakuna tena mheshimiwa. Maiti kwa maiti hata haya bado tunamheshimu, tumemuita nani? Maiti. Maiti iko hospitali, maiti itapelekwa wapi? Nyumbani. Kitoka nyumbani kija msikitini hakuna lete maiti, lete, hata si yeye, hata si yeye, lete janaeza. Subhanallah, jina yote yale, mheshimiwa, mtukufu, sijui nani sijui nani sijui, lete janaeza. Tena libwebwe ndivyo sivyo, jamani, tartibuni. Subhanallah, subhanallah. Lakini yule ambaye atasubiri, afaman waadnahu wa'dan hasanan fahuwa laqih kama matta'nahu mataa alhayati dunya. Je, huyu atafanana mtu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu amwambia wewe subiri, siku ya Kiyama tutakupa mambo mazuri, tumekuahidi mambo murwa kabisa. Ni kama yule ambaye kwamba mata'nahu mataa alhayati dunya, tumempa ni starehe za kiduniani tu, thumma huwa yauma alqiyamati min almuhdharin, kisha yeye siku ya Kiyama katika wenye kuadhibiwa. Hawa wako sawa? Kwa nini wewe usumbuke? Kwa nini wewe uteseke? Kwa nini wewe ubabaike? Kama kuna kitu cha faa sisi tukibabaikia ni namna gani tutapata radhi za Mwenyezi Mungu? Basi hicho ndo tutafaa kukibabaikia, kingine chochote hakina thamani. Wallahi jamanini, tuangalie leo haswa wanawake wamekuwa hubabaika, wenda kwa waganga. Wanawake mwatafuta nini nyinyi? Hakuna Mungu utakaye kumpata kwa mganga. Hakuna mganga hata siku moja atakujulisha nenda rudi kwa Mola wako. Hakuna mganga atakwambia soma hata bismillah. Mwatafuta kitu gani? Kipi cha muhimu ukipate hapa duniani ubaki nacho mpaka kesho akhera? Niambie mmoja alioondoka nacho. Harun Rashid alimiliki dunia, sio nchi, dunia. Harun Rashid ufalume wake ulikuwa ukianza mwanzo wa jua mpaka mwisho, mwanzo litokapo jua iko chini ya ufalume wake mpaka mwisho. Hata siku moja alimwambia mke wake, ikiwa leo jua litakuzamia na wewe uko kwenye ufalume wangu, ni talaka yako hiyo. Aende wapi? Siku hiyo hakuna hata ndege. Yule mkewe Zulekha akaenda kwa Imam Malik akamwambia, sasa mfanyaje bwana? Na huyu bwana ni hasira tu amesema, amwambia jua likikuzamia na wewe bado uko kwenye kingdom yangu na yeye ni mfalme kuanzia jua litokapo mpaka jua linapozama, sio manake continent zote tano amezimiliki. Imam Malik akamwambia nenda zako msikitini, manake kila kitu chaingia kwenye ufalume wa mtu ila misikiti. Wa anal masajida khalas, kakae msikitini, jua litazama, wewe huko kwenye ufalume wake. Harun Rashid wakati alipokuwa ni mgonjwa sasa akaribia kufa, alimuita kamanda wa jeshi akamwambia, bwana, mimi nionavyo hakuna tena maisha hapa, kwa hiyo nina maombi matatu nataka nikuombe, si amri, ni maombi, ukiyatekeleza nitafurahi. Akamwambia, mimi kwangu ni amri, si maombi. Haya, omba. Akamwambia, jambo la kwanza nataka jeneza yangu isibebwe ila na madaktari. Kila daktari siku hiyo ashiriki katika kubeba jeneza yangu, kuanzia itoke nyumbani mpaka msikitini, kutoka msikitini mpaka makaburini. Bwana kashangaa, madaktari hawaziki. Unajua madaktari haenda tu mazishini kubeba jeneza, hatiwe yake yeye mwenyewe. Lakini haya amri, sawa. Akamwambia sawa. Jambo la pili, nataka kumwagwe pesa, wale maskari wale madaktari wakanyage zile pesa. Hisa kuna israfu. Akamwambia naomba hata kama pesa ndogo ndogo, shilingi shilingi, zimwagwe chini.
Watembee juu ya zile. Jambo la tatu, nataka mkinikafini mkono mmoja muutoe nje hivi, uwe wazi, pita kwenye jeneza na mkono hivi kama ni ombao. Sasa lakini hawezi. Akamwambia sawa, mmekubalia, lakini hebu nipe tafsiri yake hivi vitu vitatu. Akamwambia jambo la kwanza, nataka watu waelewe kwamba mimi nina madaktari wazuri, lakini hawakunifaa, leo mmekufa. The best doctor nao mimi, lakini madaktari hawakufalii. Mauti yakija utakwenda tu katikati ya madaktari. Ya madaktari wenyewe hufa, au sio? Kama alikuwa kwa daktari hukuweza kuzuilia na mauti, wangekuwa wao wasife. Sasa Harun Rashid asema nataka watu waelewe, usijiandae wewe ukajizatiti, yani ukajiproud kwamba I have a good doctor, mimi ninao na ndio walonibeba leo. Kama alikuwa waweza kunisaidia singekwenda kaburini. Madaktari ulimwengu mzima wazuri mnaowamiliki mimi, na leo ndo wananisindikiza. Angalieni, mbona walaumiwe nyinyi madaktari, mbona mmemwata kufa huyu? Haiwezekani, time ikija hakuna kustop. Jambo la pili, nataka watu waone hizi pesa hazifai kuwekwa kichwani, zafaa kuwekwa miguuni, hazina thamani. Mimi nimezithamini sana pesa, leo ziko zakanyagwa na watu. Jambo la tatu, watu watakao nione mimi nimeingia duniani sina chochote na nimetoka sina chochote, mkono mtupu. Kama nilivyokuja duniani mkono mtupu ndivyo nitokavyo. Sasa waedheke wao, wasipiganie, kwa sababu wasije wakapigania haya mali mimi nimeyaacha, na wao wakiyapigania mwishowe watafanya nini? Atayawacha. Na ujinga mkubwa na upumbavu mkubwa, samahani kwa haya ninayosema, ujinga mkubwa, upumbavu mkubwa. Najua nitaambiwa mmetukana, lakini afadhali ni watukane, pengine watatia akili. Ni wale wanaogombana kwa ajili ya kugawa mirathi. Mirathi imewekwa wao waigawe, lakini leo mirathi inawagawa watu. Hawa wana akili? Nyinyi mmeambiwa mzee wenu akifa, nyinyi chukueni ile mirathi muigawanye. Nyinyi mwagawanywa na mirathi? Sijui mmenifahamu hapa Kiswahili. Mirathi na akili? Wewe jisemea wewe una akili, mbona umegawana kitu ambacho hakina akili? Kwa hiyo ndugu zangu, matatizo, hii mada ni ndefu na hii mada ni mzuri, lakini insha Allah taala, sijui leo kama wataniruhusu Thika niendelee nayo. Ni mada pana na ina vigawanyo vingi sana, lakini Mwenyezi Mungu atatupa subra. Cha msingi tutakacho kukielewa, hakuna atakayeweza kuishi bila matatizo. Hakuna, wala hatotokea mwanadamu huyo aloumbwa aishi bila ya nini. Lakini ni vipi tutaweza kupambana na matatizo? Ni kuelewa hakuna tatizo litakalokuendelea bila lisiwe na suluhisho. Ima suluhisho ni kufutiwa dhambi, au suluhisho ni kuinuliwa daraja. Moja katika mawili, moja katika mawili, ima ni kufutiwa dhambi au ni kuinuliwa daraja. Lakini ati tatizo lije tu hivi hivi, lakini vipi litakuinua daraja na vipi litakufutia dhambi ikiwa wewe utasubiri katika tatizo kama lile. Mwenyezi Mungu atupe subra. Mwenyezi Mungu atujalie, akitupa mitihani yoyote, lakini asitupe mtihani katika dini, wala asitupe mtihani katika nini? Akili. Dini, mitihani ya dini ndo hayo. Uwe wewe hutoki kwa mganga huyu, mara mganga huyu, mara padri huyu, mara kwa huyu, mara uelekezwe mambo kafanye sijui nini chini ya mizimu. La, hii ni mtihani mibaya ya kututoa ndani ya dini. Na sana mamama zetu miskini, taka mume wake asiowe, uko tayari atafanya lolote. Ataka mume wake apate cheo, ataka mume wake arithishwe yeye tu, basi tayari afanye lolote na chochote. La, tuangalie ndia ambazo kwamba tumewekewa na sharia, dua tuliowekewa na sharia tuzifuate. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hatutochelewa khutba inshallah. Adhan.